Mambo vipi?
Poa, vipi?
Safi, naitwa Muzna Taji. Unaitwa nani?
Naitwa Sunny Boy kutoka Kariakoo.
Okay, hii ni VOP TV Online na tupo hapa tunazungumza na wewe kama shabiki wa Simba kujua unaizungumziaje dabi hii ambayo inaenda kuchezwa majira saa 11 leo.
Wewe ulijuaje kama mimi shabiki wa Simba wakati sijakuwa?
Ya, nimejua kwa sababu umeniambia awali kwamba wewe ni nani.
Ah, okay. Mechi itakuwa tafu, lakini kila mtu anavutia kwake. Lakini mimi nina matumaini makubwa kwamba Simba kufungwa juzi tunaenda kulipa kisasi. Simba atashinda.
Kweli?
Sasa wewe unazungumzia vipi wakati mimi kikosi changu ni bora? Watu wanazungumzia kikosi kwamba ni kibovu.
Hapana. Unajua huu ni wakati tunazungumzia ni dakika zile za mwisho, kila mtu kama ni kwenye ajali labda ya meli, upo kwenye maji unatapatapa. Kwa hiyo tunataka tuyasikie zaidi haya mambo, ni kitu gani labda ambacho nakizungumzia zaidi, kuwapa motisha wachezaji, lakini pia uongozi ili kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa.
Yaani kutoka uongozi mpaka wachezaji na waamini 100%. Mungu anamuomba huyo utopolo ndio huyo ninamuomba mimi. Kwa hiyo nina imani kwamba yeye anachokiomba apate pointi 3 na mimi nipate pointi 3 ili nijiweke pazuri. Alafu unajua ubingwa uko pale pale. Ubingwa uko pale kwa sababu mechi bado hazijaisha. Unazungumziaje mechi ambayo bado hujaicheza?
Ndio.
Kwamba mimi nashinda, una uhakika gani? Unaona kwamba wote watakuwepo imara, mnamaliza msimu wote kwa pamoja? Ya Mungu mengi.
Neno.
Ya Mungu mengi. Ubingwa uko pale pale. Mimi nina matumaini na nina imani na wachezaji wangu kwamba wako vizuri, wako fiti na naweza kufanya kitu kizuri tu ambacho nitafurahia.
Imani. Hali inaonyesha ni nzuri sana. Tunapenda sana watu kuwa katika hali kama hiyo kwa sababu kuna vijineno vingi vinazungumzwa. Simba usajili mbovu, wachezaji wake wengi ni vizee, mambo kama unazungumziaje?
Wanaosema hawaoni ukali wa Simba uko wapi? Na ukiona mtu anasema Simba mbovu kwa kipindi hiki, huyo haijui Simba. Kwa sababu gani? Simba sio kwamba ni mbovu, ila kuna kitu mtu akikuzidi kidogo tu unasema mimi mbovu. Lakini Simba ile ile ndio Simba iliyofika miaka yote, miaka 4 ndio ilipoishia pale pale. Je, Simba unaiona kipindi kile ilikuwa nzuri kwa sababu Yanga walikuwa wako down. Sasa hivi wamepanda, tumelingana, tuko kwenye chati moja, unaonekana wewe ni mbovu. Kwa sababu gani? Wao wamepiga hatua, wamekuta pale mimi nilipo, lakini sasa kunikuta pale mimi nilipo, bado mimi ni mzuri na ni mzima na nina uhai na naweza kufanya kitu ambacho ni cha maajabu. Sema tu utaonekana mbovu kutokana na mtani wako kashafika level ambao upo wewe. Ila wachezaji ni wazuri, wachezaji wana morali, wachezaji wanacheza mpira ambao unafurahia, lakini sema usiwape maneno ya kuwakatisha tamaa. Wewe mwenyewe ukiwapa nguvu nao watakuwa nani? Na nguvu pia kucheza mpira na ukaenjoy mpira. Simba sio mbovu. Mimi na imani kwamba Simba inaweza kumfunga mtu hata 5 pia.
Tuna imani pia kwa sababu sasa tunajenga taifa moja.
Kweli.
Kuna shabiki wa Yanga tayari ametoa ahadi kwamba leo akimcharanga mnyama akatwe sehemu ya mwili wake. Jambo hili kwa upande wako unalizungumziaje kama shabiki wa Simba?
Sha wakachukua kipande, wasinikate vipande viwili, wani kimoja kipande cha kalio, wakichukua kile kipande wakiinua, waseme jamani, hiki ndo kipande cha Baba Rabiat mweka hadi, wasinikate vipande viwili.
Huyo akili hana.
Kwa nini sasa?
Angekuwa na akili asingeahidi ahadi ambayo hataweza kuitekeleza. Kwa sababu gani? Mchezo wa dabi ni wa mapokezano pia. Haujui atashinda nani. Unaweza ukatabiri leo Simba anacheza na Ihefu na akashinda, na unaamini kweli anashinda. Lakini sasa dabi wanakutana watu wawili ambao wana level sawa, alafu unaweka ahadi kama ile pale. Je, ataitimiza? Ataweza kuitimiza baadaye?
Kuelewa ni ngumu sana.
Sasa yule baadaye atakuja kuomba msamaha na watu watamsamehe, lakini ningekutana naye mie nisingemsamehe, ningemwonyesha kwamba ahadi kama hii haifai, ningemkata kipande kidogo tu.
Ungemkata. Nimependa hiyo.
Subiri aweke ahadi.
Sawa, ni matokeo gani ambayo kiupande wako kama shabiki wa Simba utaendelea kuyakumbuka katika akili yako ulipocheza na mtani wako?
Matokeo ni kwamba yeye anaongoza kunifunga, lakini bado mimi nitakuwa giant wa Afrika Mashariki. Bado mimi nitakuwa ni mkubwa tu. Zungumza kwa sababu ushanikuta, lakini bado Simba itabaki kuwa Simba. Ina profile kubwa mamangu. Simba ni kubwa. Simba ni dude moja kubwa kama alivyosema Haji Manara. Simba ni dude. Yaani ile ina profile kubwa kwamba ambayo huwezi kuifikia sasa hivi. Simba bwana ni ya 5 Afrika. Je, mtani wangu yuko wapi?
Ni swali la
Bado hajanifikia. Bado mimi ni mkubwa.
Yeye ni mkubwa kiumri, lakini kimafanikio mimi ni mkubwa. Kwa hiyo kupata ile fursa ya misimu mingapi hii kujiona ushakuwa, usitake kuwazidi watu wakubwa. Simba bado itabaki kuwa kubwa.
Sikio lisizidi.
Sasa wewe mwache sasa hivi apige promo, najua hii mechi ni ya kwake. Wewe ushatuona sisi tunaongea? Hatuongei. Baadaye nitaenda kuvaa jezi, nimwachia wife anazifua. Lakini unaongea kwa sababu yeye ndio mwenyeji. Mwache atambe. Mimi namwacha. Tutakutana baadaye saa 11.
Sasa unamwambiaje mtani? Yaani kivipi ajiandae kuelekea kwenye hii dabi?
Mtani? Mimi sitaki ajiandae. Mimi vote nitakavyomkuta mimi nataka nimchape tu. Yule leo akakanyaga.
Labda unatabiri utamchapa mtani leo hii kwa goli ngapi?
Mimi yani mimi shida pointi 3. Iwe moja, iwe mbili, zikizidi majaliwa, lakini mi pointi 3 tu. Nikae pazuri kidogo pale juu kwa sababu mbio za ubingwa bado nazihitaji.
Sawa. Tuombe Mungu kwa pamoja, tunamwelekea huyo.
Ndio huyo huyo tunayemuomba.
Asante sana.
Tembelea YouTube channel yetu VOP Online TV kwa habari moto moto. Subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata taarifa zetu. Usisahau kulike, kucomment na kushare. VOP Online TV. VOP Online TV.